Bwana, kwanza kabisa nijitambulishe muweze kunifahamu wadau wapenzi mnaonifuatilia katika channel ya Bingwa TV Online au Bingwa Katamwa TZ. Bwana, kiukweli leo nimewaletea story nzuri kabisa ambayo niwaeleze wadau mnaona kimya kidogo. Hapana, kimya hiki kinaleta vitu vizuri sana, kwa sababu siku zote ukisikia kobe kainama ujue anatunga sheria. Anatunga sheria gani? Basi ngoja nikujuze. Bwana, kazi bomba kabisa. Naenda kuizungumzia movie inayoitwa Msiba. Mkononi mwetu tuna movie karibia 7, lakini nikaizungumzia movie ya kwanza kabisa. Naanza na movie ya Msiba. Movie ya Msiba ni movie ambayo ilikuwa na changamoto aina mbalimbali. Kiukweli movie ile iliwaumiza watu wengi sana. Hata mtu akiitazama, kwa wanawake, kwa mama wengi sana wamelia kutokana na movie ya Msiba, kwa sababu ina maudhui yaliyobeba ukweli, hali halisi ya maisha ya mwanadamu, na hiyo ndiyo sanaa. Lakini katika location tulipata changamoto aina mbalimbali ambazo ile movie kwenye lile tukio kama umeliona pale wanapompeleka yule marehemu makaburini, kiukweli tukio lilijaza watu sana, hadi mwenyekiti alifika. Kwa sababu alijiuliza msiba huu umetoka wapi, kwa sababu mimi sina taarifa nao, lakini pia ni changamoto tu za kazi. Hiyo ni kazi, hiyo ni movie ya Msiba. Movie ya Msiba ina vitu vikubwa sana, ukiangalia kwa kutulia unaweza ukapata maana yake, na pia tumewafundisha watu wengi sana. Nadhani ulioitizama kiumakini sana umeielewa. Lakini niachane na Msiba nikaizungumzie movie nyingine, Lea Jike Dume. Bwana, ni movie bomba kabisa. Hiyo movie ilikuwa na changamoto aina mbalimbali. Changamoto kubwa ya kwanza kabisa ni yule mwanamke ambaye anaitwa Lea. Lea amekuwa anapata changamoto aina mbalimbali ambao hawajui nini maana ya sanaa hadi leo kwenye maisha yake ya kawaida. Wanamzungumzia sana na wengine alikadhalika wanamuogopa kabisa, lakini tu niwajuze, ile ni sanaa. Ni mwanamke tu wa kawaida ambaye aliamua kufanya kama director aliweza kumprove acheze kipande kile pale kwa sababu alikitendea haki. Hiyo inaitwa Lea Jike Dume. Tukizungumzia movie nyingine ya tatu ambayo inaitwa Jini Mahaba. Bwana, katika movie 7 mpaka hapo nimeshafika movie ya tatu ambayo inaitwa Jini Mahaba. Tukaizungumzie pia movie ya Jini Mahaba. Nini maana ya Jini Mahaba? Nadhani walioiangalia ile movie wamepata vitu fulani na wamejifunza vitu fulani kutokana na ile movie. Ukija kwenye upande wa halisia kwenye maisha ya kawaida, vile vitu vipo ambavyo vimechezwa kwenye Jini Mahaba ni vitu vya ukweli kabisa, lakini ile ni sanaa pia tunafanya ili kuelimisha wengine waweze kujua kuna kitu fulani. Sina maana hiyo unayofikiria wewe jamani, hiyo ni movie ya Jini Mahaba. Nikizungumzia movie ya nne, najua una shauku sana ya kujua movie ya nne ni movie gani. Movie ya nne inaitwa Mzazi Mwenzangu. Nini maana ya Mzazi Mwenzangu? Utaelewa tu ukitizama kiumakini zaidi, utajua nini maana ya Mzazi Mwenzangu. Kutokana na muda wangu siwezi kuzungumza mengi zaidi, lakini tu nakujuza, ingia Bingwa TV Online au Bingwa Katamwa TZ uweze kuangalia vyote hivyo. Channel ya Bingwa Katamwa TZ au Bingwa TV Online utajipatia vitu kadha wa kadha kede kede. Lakini nikaizungumzia movie ya tano ni movie gani pia? Movie ya tano inaitwa Nyumba ya Urithi. Nyumba ya Urithi ni movie moja iliyobamba sana, movie ambayo imefanya watu, ilikuwa na shamra shamra ndani yake. Ukiangalia, ukikaa kiumakini, huwezi ukaenda hata chooni, lazima ufuatilie mpaka mwisho. Bwana, mimi nashukuru sana wadau wapenzi wa BRKTZ. Nashukuru kwanza uongozi wa BRKTZ. Ni uongozi bomba kabisa unaotufanya sisi tufike sehemu fulani. Bila kumsahau Jenny Mgovano. Jenny Mgovano ni kiongozi bora sana ambaye analipa kundi moyo. Lakini ukiachana hapo nikamzungumzia mtu mmoja anaitwa Bingwa Katamwa. Ni mtu mmoja bomba kabisa, naye pia ni kiongozi wa BRKTZ. Lakini ukiachana na hao wapo wengi tu. Mimi naitwa Rije Amaridhi Mnyama, ni katibu pia ni mwalimu. Mwalimu wa nini? Si mimi, mwalimu wangu ni kufundisha darasani sanaa. Na wewe pia kama una kazi aina yoyote usiogope. Usiogope kuomba. Tajiri anategemea maskini, maskini anamtegemea tajiri. Kwa hiyo tunaishi kwa tegemeana. Usiogope, tutafute namba hizo hapo. Nashukuru sana wadau. Muda wangu ni hafifu. Tutakutana siku nyingine. BRKTZ, Bingwa TV Online, Rije Amaridhi Mnyama, pamoja sana.
Na hii ni Bingwa TV Online. Usisahau kusubscribe katika channel hii, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili usipitwe na mambo mengi zaidi.